Ukisoma kitabu ya Hosea sura ya 4 mstari ile ya 6, anasema watu wangu
Wataangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Not wanaangamia, mtazamaji, naangamizwa.
Wanaangamizwa.
Unajua mtu ambaye anataka kukuingilia, unaelewa tu kuanzia hatua ambazo anaanza.
For real. Wewe nawe nilikuwa naungana na wewe hapo, unaanza kuharibu. Yaani najuaje huyu mtu anataka hishi? Mimi niko hospitali naumwa, nianze kujua kwamba kwani mara ngapi madaktari wanatuambia tanua miguu?
Tanua mguu. Subiri.
Nifanye check up.
Unatanua. Ondoa nguo ya ndani.
Sikiliza.
Tone taratibu. Toke na malembe.
Wait. Hili swala lilikuwa linahusisha, sijui unaelewa, lilikuwa linahusisha ili eneo la mwanamke, sawa? So for me hata akisema vua sijui nguo nifanye nini nini naweza, lakini sasa kupachikiwa dawa hapo ndo nimeishiwa nguvu.
Unasema hivi kwa sababu kitendo ya mpaka dawa inakuwa inapachikiwa, unajua kuna distance kubwa sana ya kutoka eneo la miguu kuja magotini, mapajani mpaka kufika eneo la via za uzazi.
Lakini wewe Petiti,
Aliwekewa dawa, hajawekewa?
sasa hiyo dawa mbona alivyorudi kwa Dr. Juma tena alionyeshwa, aliwekewa dawa akiwa na mume wake. Kwa hiyo aliwekewa dawa mbili. Dawa ya kwanza na dawa ya pili, ambayo ya pili ndio ilikuwa ya ukweli.
Sasa wao analalamika kwamba daktari amemchukulia tu.
Ile ya kwanza haikuwa halali. Unaelewa?
Bado tunarudi pale pale. Yaani kuna kiukweli in short
Kwamba action sio kila mtu ana uwezo wa kuona, no.
amonaga dawa inaingizwa subiri katika via za uzazi kupitia kiungo na kiungo.
Ila hiyo kweli.
Amonaga tangu hizo labda waganga za kienyeji, matapeli.
Sasa ngoja. Lakini wewe Lepepe, sio wote wanajua hivyo.
Ndio sio wote.
Sio wote wanajua kwamba dawa, yani sijui unaelewa.
Aha. Ndio.
Unajua watu wengi tu ngoja, wewe mwenyewe unamwamini daktari, uongo? Daktari akikwambia wewe una mafua, unatakiwa kunywa dawa hii mara 3 kwa siku, unatakiwa ufuate the same, si ndio?
Ni kweli.
Si ndivyo? Ehe, haya, shusha hiyo suruali tukuchome sindano huku kwenye kalio, si ndivyo? Mbona unavua unachomwa? Kwamba tunaona ni watu ambao tunawatrust, si ndivyo? Ni watu ambao wamesomea, ni watu ambao wanajua tunaumwa nini. So ili tutii na tuheshimu kama ambavyo ulisema hapo awali, leo uliingia na neno zuri sana, utii na kuheshimu.
Yes.
Sawa, Inabidi tuheshimu kwa sababu ile ni kitu ambacho amekisomea. Haya, mimi nitabisha.
Ndio tunakuja pale mwenye maarifa.
Kumbe kweli kuna dawa ila hiyo dawa ya nyama, dawa ya nyama kwa nyama.
Hamuna dawa yoyote, hamuna dawa yoyote ambao inaingizwa kwa nyama kwa nyama. Exactly.
Sasa
Ndio tunakuya pale maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
ila for real, ukiwa mgonjwa sometimes akili zinakuwa sio zako. Hapo mimi nasikia.
Sylvie, wewe unakutana na hiyo dawa? Unaweza ukakubali kuwekewa dawa ya namna hiyo ama kwa njia hiyo? Labda kweli iko dawa ya kuweka mwenye mwili yenyewe.
Kuna zile dawa ambazo sisi tunatumia ambazo kama we got infection, sawa, tunaziweka, tunapachika, you understand?
Labda unasikia mama
Sasa labda yeye alijua kwamba kuna dawa ambayo inatakiwa kupachikwa huku.
si anao mume.
Si ndio maana umeona alitoka, baada ya kutoka kwenda kwa yule daktari wa pili ndo akamwambia unajua namna ya kupachika au atajipachika mwenyewe. Mume wangu mwelekezeni, ndo mume, haya njoo uone tunavyopachika. Lakini hapo tayari ashafanywa tukio, wakati anaangaliwa, yani huyu nyie.
Leo tunarudi pale bado maarifa kwa kila kawaida, hamuna dawa namna hiyo kwamba daktari akuchukulia hatua.
Sasa pale
Sasa maana yake wanawake wetu sasa tuwe tunawatibu wenyewe.
kwa kweli. Lakini huyu inaonekana ni tabia yao ya mara kwa mara, ni tabia yao.
Na ndio maana tunaona amechukia. Ndio tabia yake. Kamila, kulikuwaga kuna kesi moja ilishatukaga hapa Tanzania tu, kuna mtu alisema ana dawa ya wanawake kupata kuongeza shape. Na dawa ile alisema yeye anatakiwa waweke kwa njia ya kuwaingilia.
Kweli.
Na akajikuta wanawake ambao sasa walianza kutoa hiyo maushahidi mpaka mheshimiwa waziri aliingilia kati hiyo nahisi kama kumkama iko bien, Ambao walitoa ushahidi walikuwa wanawake nyingi, wengine wake ya watu, unaangalia mpaka unasikitika.
Ndio.
Yaani swala ya shepu na kuchukuliwa hatua zinaingiliana nayo.
The Bantu, the Bantu.